Umoja wa Mataifa umetaja kile ulichokiita tuhuma za kuaminika kwamba vikosi vya Moscow vinawapeleka kwa nguvu watoto wa Ukraine nchini Russia. Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Elise Brands Kehris ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa wana wasiwasi maafisa wa Russia wanaotumia utaratibu uliorahisishwa kuwapa uraia wa Russia watoto wasio chini ya ulezi wa wazazi na kuwa watoto hao wataweza kuwasiliwa na familia za Kirusi. Amesema vikosi vya Russia vinawaweka wa Ukraine katika maeneo yaliyokamatwa kupitia vituo vya ukaguzi wa usalama ambavyo vimehusishwa na matukio mengi ya ukiukaji wa haki za binadamu. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imesema ofisi ya Rais wa Russia Vladimir Putin inasimamia moja kwa moja uhamishaji wa Ukraine kwenda Russia na inafanya hivyo kama sehemu ya mpango wa kuyakapua maeneo iliyoyakamata. Lakini balozi wa Russia katika Umoja wa Mataifa Vasil Nebenzia ameyaita madai hayo kuwa yasiyo na msingi, akisema kinachofanyika ni kusajiliwa kwa hiari nchini Russia kwa Ukraine wanaokimbia vita.